Yesu asifiwe sana, ndugu mtakatifu wa Mungu. Karibu, maana imempendeza Mungu kuja pamoja na mke wangu Neema Peter. Sasa nataka aseme yale maono ambayo Mungu alimuonyesha kupitia lile somo ambalo nilifundisha. Je, mwanamke anaruhusiwa kuwa askofu au mchungaji au kuhubiri kanisani? Maana Mungu alitupa maono kipindi tumemuomba tuthibitishie jambo hili. Sasa kabla sijaendelea, tuombe. Bwana Yesu, asante, ninakushukuru kwa neema na kibali chako ulichokiachilia. Ninakuomba ushuhuda huu au maono haya yakawafikie wanawake ambao wamekaa kwenye nafasi za kuwa wachungaji, maaskofu au wahubiri kanisani, na wachungaji wote ambao wanawapanga wamama kuwa wahubiri kanisani, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema yako ya uponyaji ikawaponye nao wakapate kuokolewa kutoka kwenye mtego huo katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilifundisha kwenye lile somo langu maana imeandikwa katika Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 mstari ule wa 11 mpaka ule wa 15. Mwanamke haruhusiwi kuwa mchungaji au kuhubiri kanisani. Lakini pia ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14 mstari ule wa 34 mpaka wa 38, mwanamke pia haruhusiwi kuhubiri kanisani. Mwanamke, ukifuatilia kwenye ile somo nimefundisha mambo mengi sana. Mwanamke anaruhusiwa kuhubiri nje, kwa maana kwenye mitandao, kwenye mitaa, kwenye makongamano, lakini sio kanisani, kwenye madhabahu kanisani mwanamke haruhusiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa nifafanue kidogo, kwa sababu kuna wanawake manabii wametajwa kwenye Biblia. Wanawake wanapewa ujumbe kuuleta kanisani. Maanake unapopewa ule ujumbe unaruhusiwa kuuleta kanisani. Ninachokisemea kufundisha, yani mwanamke kuandaa somo alafu unakuja kufundisha na wanaume wakiwemo. Haleluya, jambo hilo haliruhusiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimkaribishe mtumishi wa Mungu akwambie moja kwa moja yale maono ambayo Mungu alimuonyesha kwamba mwanamke haruhusiwi. Sasa wengi huwa hawaamini haya maneno ambayo Mungu ameandika kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa siku ya tarehe 1 mwezi wa 7 2023. Ilikuwa siku ya Jumamosi ambayo tulikwenda kanisani mimi na mchungaji kwa ajili ya kuomba. Je, mwanamke haruhusiwi kuwa mchungaji au mhubiri kanisani? Tulienda kuomba ili Mungu atuthibitishie, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nahubiri kanisani. Baada ya kuomba tukaenda kupumzika. Ndipo nikaja nikaletewa maono. Nilikuwa mazingira ya kazini kwangu na kufanyia kazi, akatokea kiongozi wangu wa kiume ambaye alikuwepo zamu siku hiyo. Nilikuwa naongea naye, tunapeana maelekezo. Baada kupeana maelekezo, mimi kuna sehemu nilikuwa naelekea na yeye kuna sehemu alikuwa anaelekea. Mimi kule nilikokuwa naelekea, mbele kidogo nikakutana na farasi mweupe sana. Kipindi nataka kumpanda yule farasi, akatokea yule kiongozi wangu akaniambia, usimpande huyo farasi, yeye ndiyo atakaye mpanda. Ndipo yeye akampanda, akaniambia mimi nipande kwa nyuma ili yeye yule kiongozi wangu amuongoze yule farasi. Ni yeye akampanda na mimi nikapanda kwa nyuma, ndipo yeye akaanza kumuongoza yule farasi. Kuna sehemu tulikuwa tunaelekea, ndipo maono yangu yakaishia hapo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya kuomba, Mungu ndio akatujibu. Na kwa nini alimjibu yeye?
Alimjibu kwa sababu mimi nilikuwa ninampanga mke wangu kufundisha kanisani. Sasa angenijibu mimi, yeye angesema hapana, we bwana hutaki tu mimi nifundishe. Ndio maana alimjibu yeye mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo akamjibu na kumuonyesha hayo maono. Kwa hiyo mwanamke hatakiwi kuwa mchungaji au askofu au kuhubiri kanisani na wanaume wakiwemo, ila anaruhusiwa kuhubiri nje au kwenye mitandao na sehemu zinginezo, lakini sio kanisani, madhabahuni. Sasa Mungu alimuonyesha hayo maono. Haleluya. Fungua tuone haya maono. Fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ile ya 20. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 20, hapana samahani, sura ile ya 19, tutasoma ule mstari wa 11. Imeandikwa hivi: kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Farasi mweupe, yeye aliyempanda ni mwaminifu na wa kweli. Haleluya. Kwa hiyo huyu farasi alisimama kama nafasi, alisimama kwenye nafasi ya kanisa. Farasi mweupe sana alisimama kwenye nafasi ya kanisa. Haleluya. Sasa kanisa linapaswa kuongozwa na mwanaume. Sasa ninazungumza na wewe mwanamke unayeliongoza kanisa, mchungaji mwanamke, askofu mwanamke. Nikwambie tu, usiangalie miujiza inayotendeka hapo kanisani. Watu wanapona. Nikueleze, neno la Mungu ndilo litakalotuhukumu. Utafanya mambo mengi. Alisema ya kwamba siku ile watu watakuja watasema, Bwana, hatukufanya miujiza kwa jina lako, hatukutoa pepo kwa jina lako. Atasema, siwajui ninyi, ondokeni kwangu mtendao maovu. Sasa kwa nini anawakataa? Ukienda kinyume na neno la Mungu kuna adhabu inakuja, na tuko nyakati za mwisho. Sasa wewe mchungaji mwanamke, au wewe mhubiri, au wewe mchungaji unayewapanga wanawake kuhubiri kanisani, kama ambavyo mimi nilikuwa nampanga mke wangu, haleluya, nilikuwa nawapanga na wamama kanisani, nimeacha sasa hivi, sifanyi hicho kitu tena, kwa sababu Mungu ametuthibitishia waziwazi. Kwa hiyo imempendeza Mungu tukuletee haya maono moja kwa moja, uyasikie kutoka kwake mwenyewe Mungu aliyemuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sambaza video hii, sambaza kwa watakatifu wa Mungu wengi, na ili wajue wewe unayeabudu kanisa ambalo mchungaji ni mwanamke, tambua unaelekea kuzimu. Haleluya. Mungu akubariki sana. Amen.
Amen.